Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khataman nabiyyin wa ala alihi ashabihi ajma'in wa ba'd. Enyi ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jalla na kumpekea rehema na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tukimaliza mwezi 5 Ramadhani kwa siku ya Ijumaa, kwanza kabisa nimhimidi Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya na uzima, kwa kuweza kumudu somo ya 5 leo. Lakini vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudi tena katika kipindi chetu hiki cha Kiislamu, kipindi hiki ambacho kwamba kinazungumzia mambo mbalimbali ya usio Uislamu wetu. Hakika safari hii kipindi hiki kinaletwa na media yetu maarufu na mpya kabisa Netpro Limited. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa imempendeza Mwenyezi Mungu mimi ndugu yenu mpendwa Alhaji Abdul Sharif Zahoro, kwa nafasi yangu ya kwanza mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Bagamoyo, lakini nafasi ya pili vile vile ni mteule wa Mufti, balozi wa Mufti katika masomo ya BAKWATA Online Academy, lakini vile vile ndio mkurugenzi wa Netpro Limited ambaye mimi ni mkurugenzi wake na pia meneja wake ikiwa ndugu yangu Alhaji mtarajiwa Sheikh Idi, ambaye yeye ni meneja, lakini vile vile ndio muongoza vipindi katika media yetu hii ya Netpro Group Limited ambayo imekuja kivinginevyo kabisa, imekuja katika mambo hata kugusa jamii, katika mambo mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile imekuja kuwagusa mayatima na watu wengine, lakini vile vile imekuja kutoa habari za changamoto za watu wanyonge, lakini vile vile imeleta kipindi cha dini ya Kiislamu ambacho kila Ijumaa, Jumatatu na Alhamisi kitakuwa hewani. Kipindi hiki cha Kiislamu kitazungumza mambo mbalimbali ya usio Uislamu wetu, katika kumjua Mwenyezi Mungu, watu kumjua Mungu, watu kumjua Mtume wao Muhammad, lakini katika nafasi mbalimbali za zaka, Uislamu wetu, umoja ndani ya Uislamu, mshikamano ndani ya Uislamu, lakini vile vile kutambua kadhia mbalimbali zinazopata Uislamu, kutakuwa na maswali ya Waislamu kutaka kujua juu ya ndoa zao, juu ya zaka, juu ya mambo ya riba na mengine ya mirathi kadhalika. Tutakuwa na mashehe mbalimbali ambao tutawaalika hapa ili kutoa hizo futuhu za mambo mbalimbali ya usio Uislamu, hasa kupitia kipindi hiki cha Netpro cha Kiislamu, lakini kwa media yetu ya Netpro ambayo iko hapa kata Kisutu ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Matangazo haya ndugu zangu Waislamu, kipindi hiki ni kipya katika media yetu hii. Kipindi hiki kitarushwa moja kwa moja ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo na wilaya zingine ndani ya mkoa wa Pwani na mikoa mingine Tanzania, lakini Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Ndio lengo la media hii ambayo sasa Mungu inshallah akituwezesha na inshallah nanyi Waislamu mkituunga mkono, inshallah lengo letu kufika mbali katika kujenga Uislamu wetu. Ndugu Waislamu, kama nilivyosema, leo ni siku ya uzinduzi wa kipindi chetu hiki cha Kiislamu ndani ya media yetu maarufu kubwa Netpro, ambayo imekuja kujulisha umma juu ya mambo mbalimbali ya usio Uislamu katika kipindi cha Kiislamu. Na kipindi hiki kitaongozwa moja kwa moja na mimi ndugu yenu Alhabib Sharif. Lakini vile vile ndani ya kipindi hiki cha Uislamu kutakuwa na kipindi mambo ya nyota za Uislamu, kujua nyota zetu, kujua mambo mbalimbali ya Uislamu. Sasa nianze na mada ambayo Leo nilitaka kuzungumzia katika kipindi cha awali, katika mada yetu ya leo ya uzinduzi katika kipindi hiki cha Kiislamu ndani ya media yetu kubwa na maarufu hivi sasa, maana ndio media katika wilaya Bagamoyo ilibakia, Netpro Limited. Uzinduzi unaanza na maneno ya Mwenyezi Mungu yasemayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kila sifa njema zinamhimidi yeye Mwenyezi Mungu Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Maliki Yawmiddin, Mwenyezi Mungu ni mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yeye Mungu tunamwabudu na kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaomba msaada. Ihdina siratal mustaqima au mustaqim, Mwenyezi Mungu hutuongoza katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu hutuongoza katika njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu hakupenda sisi waja wake tuna njia ambayo haimhimidi Mwenyezi Mungu, ambayo asiyependa Mwenyezi Mungu. Ila Allah anasema ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu yeye inshallah anapenda sisi umma wake, Uislamu wake, tuende katika njia iliyonyoka. Waislamu, tukiacha hapo twende katika kidamu ya pili ambayo inasema Alif Lam Mim. Ndani ya kipindi chetu hiki tutakuwa tafsiri ya Qur'ani na mambo mbie mengi mengi usio Uislamu, lakini kwa kuwa ni uzinduzi wa leo tunaanza na Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema Alif Lam Mim, Allahu a'lamu wa rasul, Mwenyezi Mungu na mtume ndiye anayejua. Anasema dhalika alkitab, hiki ni kitabu, la raiba fihi, kisio shaka ndani yake, hudan, kiko juu ya mwongozo, lilmuttaqin, kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Hiki ni kitabu, Qur'an ni kitabu, anasema Allah dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki hakina shaka ndani yake. Qur'ani haina shaka. Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imekuja kwa Waislamu, kwa binadamu kutuongoza juu ya maisha ya duniani ya kumjua Mwenyezi Mungu, lakini juu ya maisha ya kuishi binadamu katika dunia hii. Akasema dhalika alkitabu, hiki ni kitabu la raiba fihi, kisilo shaka ndani yake, na Qur'ani haina shaka ndani yake. Hudan, kiko juu ya mwongozo, lilmuttaqin, kwa wale tu wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unamcha Mwenyezi Mungu, basi Qur'ani iko juu ya mwongozo wako, na kama wewe si mcha Mwenyezi Mungu, Qur'ani haiwezi kuwa kwenye mwongozo wako. Alladhina, kwa watu ambao kwamba yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo yaliyojificha, wayuqimuna sala, na wakasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wakatoa yale ambao aliyowapa Mwenyezi Mungu. Allah anasema alladhina, kwa watu ambao kwamba yu'minuna bilghaibi, wale wenye kuamini mambo yaliyojificha. Mfano sisi leo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamwamini Mungu yupo, nani kama Mungu, lakini imani kubwa hiyo kwamba haya ni mambo yaliyojificha ndani ya Qur'ani. Mungu anasema ila yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo yaliyojificha, wayuqimuna sala, na wakasimamisha swala. Tumeongozwa tufanye ibada kwa rakaa tano kwa siku tano, bwana tunafanya watu kwa siku, kwa sababu ni mambo ambayo yameletwa na manabii Mtume Muhammad tumeipokea. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wakapewa kile ambacho kwamba walichojaliwa na Mwenyezi Mungu kutoa, wakapewa, Mungu akawapa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na Mwenyezi Mungu anasema amewapa, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao kwamba wanaoamini yaliyokuja nayo Muhammad, ilaika ikafu kwa Mtume Muhammad, wama unzila min qablika, yale yaliyokuja na Mtume Muhammad na yaliyokuja kabla ya Mtume Muhammad, wama unzila min qablika, na kabla ya Muhammad, wa bil akhirati hum yuqinun, na watu wao wanaamini kwamba siku ya mwisho ipo, kiyama kipo, akhera ipo. Ulaika ala huda min rabbihim, Allah anasema watu hawa wanaoamini hayo, wakimamini yale ambayo yamekuja Mtume Muhammad na yalikuja kabla ya Mtume Muhammad, Na wakaamini kwamba siku ya mwisho kiyama kipo. Allah asemaje? Ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun, hao wako juu ya mwongozo wa Mola wao na wao ndio waliofaulu. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Na wale waamini kwamba siku ya mwisho ipo. Asemaje Allah? Asemaje? Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, na wao wako juu ya mwongozo wa Mola wao na wao ndio waliofaulu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa leo ndio uzinduzi wa kipindi chetu, kwa kuwa leo ni mara ya kwanza tunazindua kipindi hiki cha Kiislamu ndani ya media yetu ya Netpro Limited, ni wasi Waislamu zangu, niazimieni macho yenu, niazimieni macho yenu, niazimieni muda wenu, kwani kusikiliza mawaidha ya Mwenyezi Mungu ni thawabu kubwa kwa Muislamu, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niazimeni imani yenu, na vile vile mimi ni binadamu, yale ambayo kwamba nasema sawa sawa ni sikusema kwa ni hodari, hapana, na yale ninakosea ni katika mapungufu ya kibinadamu, basi msinilaumu tu, bali nielekezeni ili tuweze kwenda salama juu ya kipindi chetu hiki. Ndugu Waislamu, kama nilivyosema, kipindi hiki cha Kiislamu ni kipindi ambacho kimeandaliwa na mkurugenzi wa vipindi vyetu ndugu yangu Idi, ambaye ni meneja wa Netpro Group Limited, ambayo ni media mpya ambayo sisi, mimi na yeye, ndio tumeanzisha kwa ajili ya kutengeneza Uislamu, lakini mambo mbalimbali ya wasio wananchi. Kwa kumalizia niseme tuendelee kumuhimidi Mwenyezi Mungu, tuendelee kufunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na wale wenye uwezo waendelee kuwasaidia watu ambao hawana uwezo kwa kufuturisha masikini. Na vile vile niombe sana tuendelee kwenda ndani ya baada ya swala ya Ishai, basi kwenye tarawih tuweze kuswali tarawih na kufanya adhkaru mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuhimidishe kuisoma Qur'ani kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Mimi ndugu yenu Alhaji Abdul Sharif Dahoro, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukutane Jumatatu insha Allah, wabillahi tawfiq.